Sasa asema usitoke mahala hapo hapo ukaenda hapo hapo, utakuwa kama ule punda wa jiwe la kusaga lile arriha. Kwa maana siku ya leo isiwe kama jana.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Huyu Imamu Jaafar si matashi yake kuishia kwa Adinani. Imam Jaafar bin Hassan bin Abdul Rasul bin Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Rasul. Bwana huyu unapomsoma, moja, unapata faida ya kujua matumizi ya umri. Yeye alikufa akiwa na umri wa miaka 49, bado ni kijana. Almadaniyu ni mtu wa Madina na amewahi kuwa ni mufti wa Madina. Alipowataja wazee hawa ni 21, ni kufuata maneno ya Mtume Muhammad. Mtume ndio kakataza akasema, la tarfauni fauka Adinana, msithubutu kuninyanyua zaidi ya Adinani, kwa sababu kuanzia huko kwa Nabillahi Ibrahim, nasabu ambayo ingefuata ni kutoka kwa Adinani mpaka kwa Nabillahi Ibrahim, kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwa Adam ni zaidi ya miaka 6000. Kuiweka vizuri kama Mtume akakataza kwamba ili msije mkaiharibu nasabu ya Mtume, akasema la tarfauni fauka Adinana. Ni vizuri haya tunayosoma tuyajue, msije mkaninyanyua zaidi Adinani. Lakini Ibn Abbas ambao kimtaja huyu ni hibru ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika watu katika hii dunia waliopata faida ya kuombewa dua na Mtume wakiwa ni watoto wadogo. Mama yake alikataa simnyeshe mpaka ampeleke kwa Mtume afanywe dua. Ndio historia ya Ibn Abbas. Basi Mtume alimuombea awe na ilmu na awe ni mtu wa tafsir. Ndio maana katika usuli tafsir Sheikhul Mufassirin anajulikana kama ni Imamu Jaafar, Abu Jaafar At-Tabari, lakini Imamul Mufassirin ni huyo Abdullah ibn Abbas. Yeye anasema kana sallallahu alayhi wasallam yantasibu, ilikuwa Mtume anataja ile nasabi yake, anajinasib. Faidha balagha ila Adinana amsaka, akifika kwa Adinani anazuia kutaja, anaacha kutaja. Kisha anasema kadhiban nasabun, wamesema urongo watu wa nasab, yani wale watakaofikia hatua ya kumnyanyua Mtume zaidi. Nasabu ya Mtume yagawanyika sehemu mbili, kuna muttafaqun alayhi na mukhtalafun fi. Muttafaqun alayhi ni ile ambayo imekubalika katika sunna na imekubalika katika kila kitu. Ndio maana hii kana yantasibu fa idha balagha ila adnana amsaka waqal kadhiba nasabun. Alikuwa akitaja nasab, akifika pale kwamba akifika kwa Adinani anazuia. Warafuuhu ila Adnan, warafuuhu ila al-Khalili Ibrahim amsaka anhu ashari'u wa abahu. Unaona, akaiweka ile hadithi kwa njia hiyo Imam Jaafar, kumnyanyua mpaka kwa Adinani, mpaka kwa Ibrahim, Amelizuilia hilo Mtume Muhammad na akalichukia. Abaya hapa kuchukia, na akalichukia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile nasab kuna kitu tunaweza kujifunza sisi Waislamu wa sasa. Ukimtazama Kuswayi, babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wa nne wa Mtume. Manake Abdu Manafi ni babu wa tatu wa Mtume, babu wa tisa Imam Shafi'i rahmatullah alayh, babu wa nne wa Saidina Uthman bin Affan. Babu wa nne ni Kuswayin. Na huyu Barzanji katusaidia kwamba huyu Kuswai hilo sio jina lake. Pale aliposema wasumia biquswayin litakaswihi fi biladi Qudaat alqasiya, na ameitwa Kuswai kwa sababu ya kukaa kwake mbali katika miji ya Bani Qudaa iliyo mbali. Huyu Qudaa, hiyo miji ya Bani Qudaa yatokana na Qudaatu ibn Himyar ibn Saba. Hata ule mji wa Yemen unaitwa Saba, ulikuwa ukiitwa Saba, ule umetokana na babu yake Qudaa. Na huyu Qudaa ndio anayezaa, ndio mwenye kizazi kile cha Bani Udhra. Ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Kataja Busiri kizazi hiki cha Bani Udhra, wao walikuwa wakipenda akipenda napenda mpaka nakufa. Akawatolea mfano Imamu Busiri akasema, ya laimi fil hawa al-udhri, ewe ambaye wanilaumu sana mimi kumpenda Mtume kwa mapenzi haya yaliyofikia mapenzi ya Bani Udhra, ma'adhiratan, kwamba chukua huu ni udhuru utokao kwangu, hadhihi ma'adhiratan minni ilaika, kwamba huu ni udhuru unaotoka kwangu kuja kwako, yani wewe jivishe haya mapenzi uliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad ya kibani Udhra. Ukishajivisha mapenzi haya hutonilaumu. Ndasema walau ansafta lam talumi, ukishajivisha mapenzi haya mimi niliokuwa nayo Bani Udhra kumpenda Mtume, lau utakuwa ni mwadilifu na uchunga insafu, hutothubutu kunilaumu. Sasa aliyewazaa hawa Bani Udhra ni kizazi hiki cha Qudaa ibn Himyar bin Saba, ndio pale wasumia bikuswayin litakaswihi fi biladi Qudaat alqasiya. Kwa hiyo kaitwa Kuswai huyu mzee wa nne wa Mtume kwa sababu ya yeye kupelekwa huyu Kuswai akiwa na umri wa miaka miwili, baba yake ambaye ni Kilabu bin Murra alikufa. Alipokufa akaolewa mama yake ambaye ni Fatima binti Saad, akaolewa na Rabi'atu ibn Haramu al-Udhuri al-Qudai, akaolewa na huyu mtu. Sasa huyu mtu huyu ni wa Bani Udhra. Bani Udhra ni watu wa Yemen huko. Akaondoka na yule Fatima binti Saad ambaye ni mkewe sasa, na huyo Kuswayi anaitwa Kuswayi. Wakaenda wakakaa katika miji huko ya mbali ya Bani Qudaa, ndio ile wasumia biquswayin. Na kwa nini sasa wewe ni Kuswayin ambao ni ismun musaghar? Ngoja leo tufunguke kidogo hapo. Kwa nini ni ismun musaghar hiyo Kuswayin? Ni kwa sababu chenyewe kilikuwa ni kidogodogo sana. Si unajua qasiyun ndio ismu fa'ilin ya qasiya, na qasiya manake ibtaad, ubauda, amekaa mbali. Na qasiyun ndio ismu fa'ili yake, mkaa mbali. Ama kuswayin ni ismun musaghar, kwamba kile kijikaa mbali, kwa maana yake kimekaa mbali huko, lakini wasmuhu mujammiun.
Na jina lake ni nani? Mujammiu. Na hii Mujammiu sio jina lake. Mujammiun hili jina kapewa baada ya kupata madaraka kutoka madaraka ya Maka. Yeye alikuwa ni mfalme wa Maka. Makuraishi walikuwa wametawanyika kila sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Moja ya jambo kubwa alilofanya Kuswai, ambao na wewe na kutuma ufanye kwa upande wako, ni kuwakusanya ndugu zako kuwa pamoja. Alipopata ufalme aliwachukua Makuraishi popote duniani walipokuwa, alifanya jitihada akawakusanya, akawarudisha Maka. Kule kuwakusanya ndo akaitwa Mujammiu. Kila mmoja akampa kipande cha ardhi. So unajua Makuraishi wale, kabila la Makuraishi limetengenezwa na koo 12. Kwa kasa Bani Sahamu mtakuwa pale, Bani Hashim kule, Bani nani kule, Taimi kule, Bani Mahazumu ni kule, Bani kadha kule, mpaka zile koo 12 zote akazipa maeneo ya kukaa katika Maka, akawapa ardhi, kuonyesha kwamba watu tunayoenda na mambo haya, tukamateni ardhi, tutawaenzi wazee wa Mtume Muhammad. Yani usitoe ardhi, usibadilishane ardhi na bodaboda, itakuwa wewe si mtu wa kimtume. Miliki ardhi mahala popote palipo ardhi, huwa mji huwa wafata. Utakapokaa ndipo mji utakapokwenda. Huwa mji wafata, mji haufatwi. Unaweza kusema mimi lazima nikae huku tu huku tu. Kamateni ardhi, ndivyo alivyofanya nani? Kuswai. Wote leo tunawafata wale Makuraishi, wale kizazi kile cha Makuraishi kule Maka, wakaijenga Maka kutokana na huyo. Jina lake si Mujammiu, ni jina la Yazid. Angalia sasa athari alizoziacha katika dunia. Ameacha kitu kinachoitwa Hijabatul Bait. Hijabatul Bait leo imo chini ya Sheikh Abdul Wahhab bin Zain al-Abidin Ash-Shaibi. Baada ya kufa mwaka 2024 mwezi Julai, mwezi Juni alikufa ndugu yake anaitwa Saleh bin Zain al-Abidin Ash-Shaibi. Yeye kafuata Sheikh Abdul Wahhab bin Zain al-Abidin Ash-Shaibi, ndiye mwenye Hijabatul Bait, lakini yani huduma ya kuhudumia ile Al-Kaaba. Jambo lile limeanzishwa huko tangu miaka ya 400, kwa sababu Kuswai kazaliwa mwaka 400 miladia, usi mwaka 2025 26. Yeye kazaliwa mwaka 400 miladia, mwaka 480 miladia kafa, lakini kabla ya kufa kaachia dunia Hijabatul Bait ambayo mpaka leo inaendelea. Mimi na wewe twaishi, tuanzisha nini? Mpaka sasa umeanzisha nini? Mwenye barzanji katuachia hii barzanji na miaka 49 tu. Sisi tuliofika miaka kadhaa sasa tumeacha nini? Alama gani tuiachia dunia? Alianzisha kitu kinachoitwa arifada wasiqaya. Watu wa tarehe mnajua arifada ni ile huduma, kama ukifika Maka hivi sasa hukai njaa, ushindi njaa. Utaona tu kuna watu wanafika hivi, umekaa hivi, anakupa chakula, au watu utaona wapiga msururu mpaka kule wanapewa chakula. Yaani unaweza ukakaa Maka miaka yote wewe, kama ni kipindi kile cha hija haswa, hufi njaa. Vyakula vinagawanywa, maji na asiqaya ni huduma ya maji kwa mahujaji, arifada huduma ya chakula kwa mahujaji. Sasa hivi Wizaratul Haji ndio imechukua hiyo. Lakini ukiuliza hiki kinachofanyika ni nini? Ni yule mzee tunayemsoma katika mlango wa pili, babu wa nne wa Mtume Muhammad, ndio kaanzisha jambo hili mpaka leo la dumu. Mwaka 460 akiwa na umri wa miaka 60, Kuswayi Ndiye aliyeanzisha bunge kwa utaratibu tunauona. Muasisi wa bunge duniani ni babu wa Mtume Muhammad. Hii sisi tunaoshughulika na mambo haya watakiwa kujua kwamba nini kaacha katika dunia mababu wa Mtume Muhammad. Kaachia dunia bunge mwaka 460, na ilikuwa inaitwa Darun Nadwa. Soma vizuri, Darun Nadwa ni nini? Aliyetafsiri vizuri ni mwenye Ar-Rahiq al-Makhtum, akaifananisha na barlaman. Barlamani ni bunge. Sasa ndio barlaman, na taratibu zake ni za kibunge kabisa. Kazi ya wale, namna yake ya kuwachagua wale, tofauti yao ni tofauti na wabunge wa sasa. Kuchaguliwa kwake ilikuwa ni wazee wenye heshima zao, wazee wenye hekima, wazee wanaokubalika katika mji, wanaokubalika kwa akili, wanakaa. Wakikaa wanampointi kijana, hachaguliwi mzee bungeni. Sisemi wabunge wazee kwamba ni tabu, lakini walikuwa hachaguliwi wazee. Kwa mujibu wao ni kwamba kijana wa miaka 30 tu hivi, asivuke miaka 30, anachaguliwa na wale wazee, anateuliwa, ndio anakuwa mbunge. Sasa jambo la ajabu, hata Abu Jahali naye alikuwa mbunge. Kule wenyewe walikuwa wanamuita Abul Hikam, sisi huku akaitwa Abu Jahal, kule kwa Abul Hikam, yani mtu mwenye akili nyingi kwa wao, lakini muda kampinga mtume ni Abu Jahal, hana lolote. Ni kwamba walikuwa wanawachagua, kazi yao ni kushauri ile nchi ya Maka iendeje, ni kuishauri serikali ya Qusay. Bunge la sasa limeanzishwa mwaka 1205 huko Scotland. Wengine wanasema ni mwaka 900, hata ikiwa 900 ni baada ya miaka 500 au miaka 440 alipoanzisha babu wa Mtume Muhammad. Sasa nini tunachoambia hadhara hii kwa huu mlango wa pili huu? Nitaka tuelezane kidogo huu mlango wa pili. Hadhara hii sasa twaiambia nini? Tawaambia la tarhal minal makani ila al makani, minal makani ila al makani. Usitoke mahala fulani ukaenda mahala hapo hapo. Ndio maana yake fatakuna kahimari raha yasiru, utakuwa kama punda yule ambaye anayesaga. Punda kusaga ni watu wa zamani wanaojua kwamba anakwenda hivi anarudi, eneo anakwenda ndio lile lile, anarudi, lakini unga huku unatoka, yeye hana faida nao. Sasa asema usitoke mahala hapo hapo ukaenda hapo hapo, utakuwa kama ule punda wa jiwe la kusaga lile, arriha. Almakana alladhi irtahala ilayhi huwa walmakanu alladhi irtahala anhu au minhu, mahala ambapo alipokwenda ndipo mahala alipotoka. Kwa maana siku ya leo isiwe kama jana, yani ulivyo leo isije ikawa kama kesho.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.